Taarifa iliyoachiwa mapema na Bloomberg ilieleza kuwa maafisa wa China wanaripotiwa kujadili uwezekano wa Elon Musk kuchukua usimamizi wa operation za TikTok nchini Marekani iwapo mahakama kuu haitazuia marufuku inayokaribia. Mustakabali wa programu hiyo unaning'inia kwenye maswali ya usalama wa kitaifa na sheria ya shirikisho inayotaka programu hiyo ama kuuza tawi lake nchini Marekani au kusitisha shughuli zake nchini humo ifikapo Januari 19. Wakati huo, Rais mteule Donald Trump amekwisha kupendekeza suluhisho la kisiasa ambalo linaweza kuzuia TikTok kufungwa moja kwa moja. Baada ya taarifa hii kuchukua nafasi, TikTok wamekwisha kukanusha uvumi huo kupitia email iliyotumwa kwenda CNBC kupitia msemaji wao ambaye amedai kuwa hawezi kulizungumzia swala lolote juu ya taarifa hizo ambazo ni za uongo. So hiki ndicho ambacho kimechukua nafasi kwa sasa. Hakuna taarifa za ukweli ambazo zilipotiwa hapo awali ya kuwa huenda Elon Musk akauziwa TikTok kwa nchini Marekani. Hii hapa ni SnS Management.